Gilly Bonny Online TV.
Ripoti kutokea Mwanza ambako chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilipanga kufanya kongamano la kudai katiba mpya zinaeleza kwamba watu 11 wa chama hicho akiwamo Freeman Mbowe wameshikiliwa na jeshi la polisi. Taarifa iliyotolewa na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inaeleza mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe alivamiwa na jeshi la polisi hotelini alipokuwa amefika Kingdom Hotel majira ya saa 4:30 usiku na kukamatwa pamoja na viongozi wengine waliokuwa naye. Viongozi wengine waliopelekwa kituo cha kati cha polisi Mwanza, ila mwenyekiti Freeman Mbowe hajulikani alipelekwa wapi na mpaka muda huu hakuna taarifa zozote mahali alipo. Waliokamatwa ni kama ifuatavyo. Chadema wanasema: moja, Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mheshimiwa John Pambalu, huyu ni mwenyekiti wa vijana Bavicha, Alafu Mheshimiwa John Heche, Mheshimiwa Rosie Mayemba Masenya, mwenyekiti Bavicha Ilemela, Steven Adipo, Dr. Azaveli Lwaitama, Seti dereva wa kanda ya Victoria, Apolinari Apollo, afisa habari Bavicha Taifa, Frenki Novatus Chaso wa Mwanza kule, Benjamin Kambarage, mwenyekiti Bavicha Kinondoni. Chadema wanasema tunalitaka jeshi la polisi kujitokeza na kusema alipo mwenyekiti wa taifa na sababu za kumkamata zilikuwa ni nini. Chadema wanazidi kusema tunalaani ukandamizaji huu wa haki za Watanzania na ndugu zote, kwa nguvu zote, na hizi ni dalili za wazi kuwa tutatoa taarifa. Chadema wanasema tunalaani ukandamizaji huu wa haki za Watanzania kwa nguvu zote na tutatoa taarifa kadri ya muda na jinsi tutakavyozipata. Hii ni taarifa iliyotolewa na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema. Sasa ripoti kutokea kule Mwanza, ndugu zangu, zinaeleza kwamba askari polisi waliojihami kwa silaha za moto na mabomu ya kutoa machozi walizingira ama wamezingira na kuzifunga njia za kuingia na kutoka hoteli ya Tourist zamani Tai 5 eneo la Kitangiri, ambako kongamano la katiba mpya lililoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema litarajiwa kufanyika leo Julai 21. Pamoja na uwepo wa askari polisi, njia ya kuingia eneo la hoteli hiyo pia imefungwa utepe maalum kuzuia watu kuingia, huku barabara kutoka kona ya Bwiru kwenda Kitangiri iliyoko hoteli ya Tourist nayo ikiwa imefungwa kwa kutumia magari ya polisi. Kila anayepita njia hiyo huhojiwa kabla ya kuruhusiwa kupita au kuzuiwa kwa kutakiwa kupita njia nyingine. Wanahabari wamefika katika eneo la hoteli hiyo na kushuhudia magari matano ya polisi likiwamo la kubeba watuhumiwa na wafungwa maarufu kama Karadinga yakiwa yameegeshwa njiani na ndani ya uzio wa hoteli hiyo. Kitendo cha polisi kuzingira hoteli na kufunga njia hiyo inayoenda hotelini hapo kunakuja huku kukiwa na taarifa zinazosambaa kupitia mitandao ya kijamii zikidai kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe na viongozi wengine hawajulikani walipo, na huku taarifa nyingine zikieleza wanashikiliwa na polisi. Alipotafutwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhan Ng'azi kuhusu taarifa hizo, anasema yuko msikitini hivyo hawezi kuzungumzia swala hilo. Nani wewe? Hebu subiri kwanza, niko msikitini, siwezi kuzungumza hilo kwa sasa, anasema Kamanda Ngazi na kukata simu. Ujumbe mfupi wa maneno aliyotumiwa Ngazi kutaka kupata uthibitisho wa taarifa hizo haujajibiwa. Sasa jana usiku Chadema walitoa taarifa nyingine kabisa inayohusiana na hili kongamano, lakini wakaeleza mambo kadha wa kadha, na taarifa yao hii ilikuja ikiwa ni muda mfupi tangu mkuu wa mkoa wa Mwanza kupiga marufuku mikusanyiko mkoani humo kwa lengo la kuzuia maambukizi ama kuenea kwa virusi vya corona, kwa virusi vya corona. Taarifa hiyo ilisomeka hivi. Ilikuwa ni jana usiku. Sasa leo Julai 20, mkuu wa mkoa wa Mwanza ametoa taarifa kuhusu kampeni ya kutoa elimu jinsi ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona inayoendelea katika mkoa huo. Pamoja na mambo mengine juu ya kampeni hiyo, amesema kuwa shughuli ya mikusanyiko ambayo inahitaji vibali kwa sasa vimesitishwa kutoa vibali ili shughuli nyingine kama ibada, ila shughuli nyingine kama mikusanyiko na ibada Kwenye maziko na masoko zitaendelea, ila wananchi wachukue tahadhari kwa kuzingatia itifaki ya kujikinga na korona iliyotolewa na Wizara ya Afya. Kwa mujibu wa maelekezo ya Wizara ya Afya, tahadhari hizo ni pamoja na kuvaa barakoa, kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni, maji safi na tiririka, au kutumia vitakasa mikono sanitizer, pamoja na ukaaji wa kuachiana nafasi, yani social distancing. Baada ya tamko hilo, waandishi mbalimbali wa habari wamekuwa wakiuliza kuhusu kongamano la katiba lililoandaliwa na Chadema siku ya kesho. Sasa alikuwa anazungumzia leo kama litaendelea ama la. Naomba kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Moja, kongamano la katiba sio miongoni mwa mikusanyiko ambayo inahitaji vibali kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 11 na sheria ya jeshi la polisi kifungu cha 42 na 43. Hii ni kutokana na ukweli kuwa vikao, mikutano ya ndani haihitaji kuombewa vibali wala kutolewa taarifa yoyote kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania. Mkuu wa mkoa amewataka watu wote wawapo kwenye mikusanyiko kuchukua tahadhari za kujikinga korona kama vile kuvaa barakoa na kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Chadema tutazingatia pasina shaka ushauri huu. Tatu, tunamshauri mkuu wa mkoa aepuke mikakati inayokusudia kudhoofisha na kubagua baadhi ya makundi na taasisi katika jamii kwa kisingizio cha kupambana na korona, na badala yake pawepo na mkakati shirikishi na wa dhati unaolenga kukabiliana kisayansi na janga hili. Mpango huo uendane na utoaji wa elimu ya janga hili kwa wananchi kwa kiasi cha kutosha, jambo ambalo halijawahi dhahiri katika jiji na mkoa mzima wa Mwanza. Baada ya maelezo hayo, tungependa kujulisha umma kuwa kongamano la katiba lililokuwa limepangwa kufanyika leo, nazungumzia kesho, jana sasa, taarifa ni ya jana, leo nazungumzia leo, jijini Mwanza, litaendelea kama lilivyopangwa hapo awali. Ila tunawatangazia washiriki wote kuchukua tahadhari zote za kujikinga na maambukizi ya korona, ikiwa ni pamoja na kila mshiriki kutakiwa kuvaa barakoa muda wote wa kongamano. Katika kuweka msisitizo, chama kitagawa barakoa kwa washiriki wote kabla ya kuingia ukumbini na watalazimika kunawa mikono kwa sabuni pamoja na kujisanitize mikononi mara kwa mara wakati wote wa kongamano. Tuchukue fursa hii kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Mwanza kuwa tutaendelea kuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya hatari vya korona katika matukio yote kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Nachukua fursa hii kualika kwenye kongamano la katiba leo, alikuwa na jana, sasa leo, katika ukumbi wa hoteli ya Tourist zamani Tai 5 ama Tai 5 jijini Mwanza kuanzia saa 2 asubuhi. Taarifa ilitolewa na huyo John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje ya Chadema. Taarifa hii ilikuja ikiwa ni saa chache tangu mkuu wa mkoa wa Mwanza Robert Gabriel kupiga marufuku mikusanyiko yote isiyo lazima kama njia ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Mkuu huyo wa mkoa amesema uamuzi huo unatokana na ukweli kwamba mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa yenye idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na maambukizi ya virusi vya korona. Mkoa wetu hasa jiji la Mwanza ni hub, yaani kitovu cha mikusanyiko ya watu kutoka mikoa yote ya kanda ziwa na nchi jirani, ambako kuna kikasi kubwa ya maambukizi ya korona, anasema Gabriel. Huku akionyesha msisitizo, kiongozi huyo amesema viongozi lazima kufanya kila linalowezekana kulinda watu wetu. Ni bahati mbaya wengi bado hawazingatii kanuni za afya, kujikinga na kwa kuvaa barakoa, kunawa mikono kwa maji tiririka, kutakasa mikono kwa kutumia vipukusi na kuepusha mikusanyiko isiyo lazima. Gabriel amevitaka vyombo vya habari kusaidia kutoa elimu kwa umma kuhusu kanuni za kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona kunusuru maisha ya watu. Hatuwezi kukataza watu kwenda sokoni na kwenye shughuli zingine za kiuchumi zinazokusanya watu. Tunachosisitiza ni kwamba kila anayekwenda kwenye kusanyiko azingatie kanuni za kujilinda na kuwalinda wengine. Vyombo vya habari saidieni katika hili. Akijibu swali iwapo amri yake imelenga kukwamisha kongamano la katiba la Chadema lililoitishwa leo, mkuu huyu wa mkoa amesema watu wanaweza kuwa na tafsiri na hisia tofauti, lakini kwa hakika amri yangu haijamlenga mtu, kikundi wala taasisi yoyote.
Amesema iwapo kuna watu wana sherehe au jambo lao wanaamini ni lazima lifanyike kwa kukusanya watu, basi wahakikishe wanapata vibali kutoka mamlaka zinazohusika na kuzingatia kanuni za kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona kwa mujibu wa maelekezo ya Wizara ya Afya. Mwenye sherehe au shughuli yake anayodhani lazima ifanyike na kukusanya watu wengi lazima azingatie kanuni za kujikinga dhidi ya korona baada ya kupata vibali kutoka mamlaka husika. Katibu wa Chadema kanda ya Ziwa Zakaria Obadi kabla ya kukamatwa leo, yeye alisema sisi tunaendelea na maandalizi ya kongamano letu lililofanyika kwa kuzingatia kanuni zote za kujikinga dhidi ya virusi vya korona. Chadema ni champions katika eneo hili la kuzingatia kanuni za afya kujikinga dhidi ya korona. Obadi anasema chama hicho kimepokea kwa tahadhari kubwa tamko na amri ya mkuu wa mkoa wa Mwanza na uongozi wa juu utazungumza wakati wowote. Bwana, hayo ndio yanayojiri huko Mwanza. Nini maoni yako? Tuambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.